Alright, msanii Guardian Angel ambaye pia ni nguli wa mziki wa Injili hapa Afrika Mashariki, sasa alijipata katika hali ya mshangao baada ya mtu fulani kudokezea mkewe kwamba Guardian Angel ana mpango wa kando, na huyo mpango wa kando ni binti wa mwanasiasa fulani. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu. Esther Musila ambaye ni mke wa msanii Guardian Angel alisimulia jinsi tapeli mwanamke alivyojaribu kumlaghai pesa kwa kudanganya kuhusu Guardian Angel kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanadada fulani. Bi Musila alisimulia kuwa mwanamke tapeli huyo alikuwa anadai kuwa mbunge wa EALA na pia alikuwa anasema kwamba yeye ni mmiliki wa nyumba ya wageni maalum. Tapeli huyu alimwambia Bi Musila kuwa ana ushahidi wa kutosha kwamba Guardian Angel alikuwa na uhusiano nje ya ndoa. Ujumbe huo aliuandika, alimtumia, kumbuka kwamba alimtumia katika ujumbe tu, sio kwamba walionana naye ana kwa ana, bali alikuwa anamtumia ujumbe, na huu ujumbe ulikuwa unasomeka hivi, nikinukuu: Unaonekana kuwa mwanamke mwenye heshima, mnyenyekevu, mwenye akili timamu na anayemcha Mungu na mwenye upendo pia. Je, hivi majuzi umemshika mumeo na mwanamke mwingine? Nadhani hufai hili. Yaani ameona tu akucheze na hii aina. Huyu atakuletea ugonjwa bure. Ninamiliki nyumba ya watu mashuhuri na ninaweza kufikia picha za CCTV na malipo ya M-Pesa. Naamini hili ni kati yangu na wewe, usifichue. Mwanamke huyo tapeli aliendelea kushiriki ujumbe wa miamala ya M-Pesa alipokuwa anadai kwamba ni ya Guardian Angel, akidaiwa kulipia chumba cha wageni cha VIP. Lakini yote tisa kumi ni kwamba Bi Musila alifanya uchunguzi wake polepole na kupata yote ilikuwa ni porojo na hamna ukweli pale. Sasa ni mwisho wa taarifa kwa sasa, lakini usiende mbali, maana tunazidi kurejea na taarifa zingine kemkem namna tu zinavyochipuka. Endelea kutufuatilia katika mitandao zetu za TikTok, Facebook na YouTube. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.